Wapiga vyombo, naomba tukae mara moja, tunataka tumshangilie Bwana Yesu. Yaani kama una bezi shika bezi. Tunataka tupige kelele kama zile kelele ambazo walipiga wana wa Israeli wakiwa pamoja na Yoshua. Yoshua akiwa amepewa kazi ya kuwarithisha wana wa Israeli wakiwa katika mto, wakiwa wanasubiri kuingia kuteka mji. Lakini Bwana akawaambia hahitaji kuomba, hahitaji kufunga, hahitaji kulia wala kuhubiri. Bwana akawaambia mtatanguliza Walawi mbele na makuhani watasimama. Alafu Biblia ikasema watazunguka mara saba, na wakishazunguka mara saba kuta zitaanguka. Jamani haleluya! Jamani haleluya! Woo! Jesus. Inua mikono yako juu namna hii. Yaani unajua katika maajabu yake huyu mkurugenzi mgomvi sana. Nilikuwa sina mpango wa kuhubiri, ila akanikabidhi kuhubiri. Yaani leo nimejaa kiupako, hata Biblia sijui nimeiweka wapi. Hayo ndio maajabu. Mkurugenzi utanisamehe. Inua mikono yako juu namna hii. Alafu tutaenda kumpigia Bwana makofi. Kidole cha kwanza kitaanza hichi. Nikisema kidole cha kwanza utanyosha namba hiki kidole cha kwanza. Alafu utapiga namna hii. Nikisema cha pili utaongeza cha pili, utapiga namna hii. Nikisema cha tatu utaongeza cha tatu, utapiga namna hii. Nikisema cha nne utaongeza cha nne, utapiga namna hii. Nikisema cha tano, yani kama utaruka utafanya namna yote fanya. Jamani haleluya. Haya, inua mikono yako juu. Weka kidole cha kwanza, makofi nisikie. Twende namna hii. Tunaenda na drum taratibu. Weka kidole chako cha pili namna hiyo. Weka kidole chako cha tatu. Umeona mvua inaanza kutembea, mvua inaanza kutokea. Ongeza kidole chako cha nne, mvua inazidi. Ongeza kidole chako cha tano. Nisikie kelele za shangwe kwa Bwana Yesu aliye hai, kwa Bwana Yesu aliye hai. Nisikie kelele, nisikie kelele za washindi, nisikie kelele za walioinuka, nisikie kelele za walioteka mji, nisikie kelele za watu walioitwa na Bwana. Jesus. Usifiwe, usifiwe, usifiwe Mesia. Shushie kidogo. Usifiwe, usifiwe Mesia. Ayo usifiwe, usifiwe Mesia. Usifiwe Mesia. Asante. Mungu akubariki sana. Kaa kwa miguu yako. Fungua kitabu chako, kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 14. Naomba maiki moja apewe mtu ambaye anaweza akanisomea kwa nguvu. Hatutafundishana, tutahubiri kwa dakika 5. Jamani haleluya. Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 13 mpaka wa 14. Ujumbe wangu wa leo unasema namna ya kukisogelea kiti cha enzi kwa kusifu na kuabudu. Namna ya kukisogelea kiti cha enzi kwa kusifu na kuabudu. Biblia inazungumzia kwa habari ya utukufu wa Mungu ulivyo mkubwa kule mbinguni. Na hayo Mungu anayadhihirisha kwa mtumishi wake Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, ambapo Bwana alipoenda katika kisiwa cha Patmo baada ya vitu vyote kuisha, akaenda kisiwa cha Patmo, Mungu akamtokea akamwambia aandike hayo kwa vitasa 7. Yohana anazungumzia kwa habari ya utukufu uliozingirwa mbinguni. Yohana anasema anamuona mwanakondoo wa Bwana amekaa kwenye kiti cha enzi. Alafu anasema anaiona na damu inatiririka. Aishi pale, anasema pale kwenye kiti cha enzi wamezunguka mathelafi.
Haishi kusema mathelafi, anazungumzia kusema anaona na wazee 24, anaona na makerubi wakiwa wanazunguka na malaika wanazunguka wakimtukuza Bwana. Ndipo nikajifunza ya kwamba kuna vitu ambavyo Mungu yeye mwenyewe anaiacha enzi na utukufu, anashuka. Very amazing. Jamani, haleluya. Yaani unaweza ukakaa siku tatu ukafunga na kuomba, Mungu anakuagizia malaika wabebe maombi yako. Mhubiri anaweza akasimama akahubiri somo, Mungu akaagiza malaika wa moto waseme na wewe na Roho Mtakatifu. Yeye akiwa bado kwenye kiti chake cha enzi, bado hajashuka. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Lakini jambo la ajabu kabisa la Mungu aliye hai, yeye anasema anakaa katikati ya sifa. Yaani maana yake anapoziona sifa, yeye anaiacha enzi, anaacha mamlaka, anaacha utukufu, anakaa pamoja na sisi, na yeye anatamani azisikie zile sifa, na zile sifa zikiwa zinatoka zinatoa uvumba. Mwambie mwenzako, uvumba wa baraka, uvumba wa kuinuliwa. Jamani, haleluya. Nisikie namna ya kukisogelea kiti cha enzi kwa kusifu na kuabudu. Nataka tuwaone watu ambao walikisogelea kiti cha enzi, walikuwa na sifa ya namna gani, walijipanga kwa namna gani kukisogelea kiti cha enzi, na baada ya kukisogelea kiti cha enzi kwa namna ya kusifu na kuabudu, jambo gani lilitokea baada ya kukisogelea? Hayo mambo sio kwamba yalitokea enzi hizo, hata sasa yanatokea kwako BMC. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Yaani katika kitu cha ajabu, Mungu chakula chake ni sifa. Nani asiyependa sifa duniani hapa? Yupo? Leo hii mtu atokee hapa akwambie, dada, yaani hujapendeza, umekuwa mbaya, yaani umepodoka, umepodolewa kweli. Utasikia anasema hujaokoka, jinga wewe, uendi mbinguni kabisa. Na utakuta dada na kutukana matusi mpaka anasema huyu ameokoka, achana na mimi. Mimi na uzuri wa rohoni. Kuna watu wana uzuri wa rohoni kumbe afu nje mbaya. Wapo kama? Jamani, Yesu atusaidie sana. Hakuna mtu asiyependa sifa. Mtu anatamani asifiwe, anatamani ainuliwe. Yaani mtu ukimsifia mpaka bichwa lenyewe linakuwa kubwa. Sasa yes, hapa sawa. Hapa sawa. Mungu wetu ni zaidi. Jamani, haleluya. Naomba mmoja anisomee. Naomba apatiwe mic pale, katibu anisomee chap tumalize. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5:13 mpaka 14. Naomba nisomee kwa haraka. Ndio. Kaa tu baba. Kwa huruma zake Mungu kaa. Afu nisomee taratibu. Mungu akubariki sana. Naomba nisetie mic. Naomba mnisaidie kuseti mic haraka sana. Muda wangu mdogo, mkurugenzi atanitoa sasa hivi hapa.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Ndio.
Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 5 mstari wa 13 hadi ule wa 14.
Sawa. Ndio.
Hata ikawa
Hata ikawa
wenye panda na waimbaji.
wenye panda na waimbaji. Subiri hapo hapo. Biblia ya kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili ni kitabu kinachoeleza kwa habari ya mtumishi wa Mungu mmoja, mwana wa Daudi, ambaye alipewa jukumu la kulijenga hekalu. Mungu anasema na Daudi, anamwambia we hutanijengea hekalu kwa sababu umeua maelfu. Kwa hiyo hiyo neema haitakuangukia wewe, japo umeanza maono ya kulitengeneza hekalu kwa ajili ya kuwakusanyisha wana wa Israeli ambao walitawanyika kwenda utumwani. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Mungu anaiachilia ile neema, anaiachilia kwa Suleiman. Suleiman, unaposoma kitabu cha Nyakati wa Pili ile sura ya kwanza inaanza kuonyesha kwa habari ya wito ambao Suleiman anaupata. Ule wito Mungu anamuita Suleiman, anaogopa, anatetemeka.
Baada ya kutetemeka, mwishoni anamwambia Mungu, ninakushukuru kwa sababu ile ahadi ambayo ulikuwa unamwahidia baba yangu unaiachilia kwangu. Mimi ni nani nikataa? Nitasonga mbele. Sulemani akaenda akaanza kupanga namna ya kuingia kwa watakatifu. Akaomba. Biblia inasema Suleimani akaomba, akamwambia Mungu. Mungu akamtokea akamuuliza Suleimani, unataka nini? Suleimani akasema, Bwana, mimi naomba nijue kuingia na kutoka, nijue jinsi ya kuwahukumu, nijue jinsi ya kuwachunga, nijue jinsi ya kuwasaidia. Bwana Mungu anasema umeomba vyema. Jamani, haleluya. Wewe katika maombi yako miaka yote ulishawahi kusikia Mungu anasema umeomba vyema? Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Eti umeomba mara ngapi? Mimi sijaoa, naomba Mungu anipe mke, ila bado sijapata jibu. Hapo vipi? Na sijamsikia Mungu akisema. Akisema niko na miaka 50 je? Sisha kongoloka, watoto wananiita babu. Hapo vipi? Mkurugenzi, ongeza maombi nioe. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Anaingia, Mungu anamwambia umeomba vyema, nitakubariki na nitakupatia na vingine vyote ambavyo wewe hujaomba, kwa sababu aliomba vyema. Biblia inasema Suleimani akaanza kulijenga hekalu. Sura ya pili inazungumzia kwa habari ya ujenzi wa hekalu. Sura ya tatu inazungumzia wanajenga hekalu. Sura ya nne wanajenga hekalu. Sura ya tano ule mstari wa kwanza Biblia inasema wakakumbuka ahadi ya Musa aliyokuwa amejenga hema pale Gibeoni, wakati Bwana ameiweka ile hema, wakakumbuka Bwana aliweka sanduku la agano pale. Jamani, haleluya. Sanduku la agano leo tumelibeba ambao ni mioyo yetu. Jamani, haleluya. Hatuna sanduku la agano lililotengenezwa kwa miti au kwa namna yoyote. Liko sanduku la agano ambalo tumeyabeba, ni mioyo yetu iliyojaa zaburi, ni mioyo yetu iliyojaa sifa, mioyo yetu iliyojaa shangwe ambayo tunaipeleka madhabahuni pa Bwana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jamani, haleluya. Biblia inasema Suleimani baada ya kujenga akawaita Walawi, akawaita wana wa Asafu, akawaita makuhani 120, akawaambia sasa nimemjengea Bwana hekalu kwa ajili ya makazi ya Bwana. Hebu sema makazi ya Bwana. Yaani hapa BMC ndio makazi ya Bwana. Jamani, haleluya. Yaani Bwana yuko hapa. Yuko hapa. Wewe una kazi ya kutengeneza kumgusa Bwana. Jamani, haleluya. Yuko amekaa, anataka asikie uamuzi wako wa kusema Bwana nitembelee, Bwana niguse, Bwana nisaidie. Jamani, haleluya. Biblia inasema wakati amejenga hekalu, alipowaita pale wale wazee, akawaita makuhani, akawaita Walawi, akawaita na wananchi na wazee mbalimbali kwa ajili ya hekalu. Wanataka kulizindua sasa. Wakatoa sanduku la agano katika hema ya kukutania ambayo Musa alijenga jangwani. Wakalibeba lile sanduku la agano. Wakatoa maelekezo. Sulemani akawaambia, naomba makuhani wanibebee sanduku la agano. Watatangulia mbele, wataingia kwa njia ua wa nje, watafika patakatifu, wataingia mpaka patakatifu pa patakatifu. Jamani, haleluya. Wakati wamesonga wanalipeleka sanduku la agano, makuhani wamesimama wanaingia nalo. Niposa sura ya 5 mstari wa 13 Biblia inasema walikuwepo Walawi waliokuwa wameshika panda, wameshika vinubi, wameshika vinanda, wameshika filimbi, wakaanza kumsifu Bwana. Wakamsifu Bwana kwa namna gani? Naomba unisomee hapo. Ndio. Kaa baba, Mungu akubariki sana. Ndio.
Walipokuwa kama mmoja.
Kama mmoja. Yaani mtu kashika filimbi, huyu kashika panda, huyu kashika namna tofauti, wakaimba kwa sauti moja. Leo hii tuna sauti ngapi? Leo tuna sauti ngapi?
Yaani inasikika kweli? Eti wana praise team, yaani inasikika? Baba inasikika? Kwa miujiza inaimbia tumboni. Jamani, haleluya. Hawa jamaa walikuwa sauti moja. Yaani sijajua walikuwa wamefundishwa, sijajua walikuwa wa namna gani, lakini Biblia yangu inasema toka kitabu cha Kutoka, Bwana anamwambia Haruni atawachagua Walawi special kabila kwa ajili ya kumsifu Bwana. Jamani, haleluya. Wakaimba kwa sauti moja, tena kwa ustadi, tena kwa uzuri. Endelea kunisomea hapo.
Wakisikizisha sauti moja ya kumsifu na kumshukuru Bwana, nao wakipaza sauti pamoja
Ndio. Ndio. Wakipaza sauti pamoja. Ndio.
na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa ni mwema,
Na panda na matoazi na vinanda, wakimsifu Bwana wakisema, kwa kuwa Bwana ni mwema, kwa maana huyu Bwana fadhili zake ni za milele.
kwa maana fadhili zake.
Endelea kunisomea.
Ndipo nyumba ikajawa na wingu.
Ile nyumba ya Bwana, hapo ndio ninapopapenda, ikajawa na wingu. Maana yake nini? Unaposoma Biblia ya King James haizungumzii kwa habari ya cloud, haizungumzii kwa habari ya wingu la kawaida, inazungumzia kwa habari ya Mungu kuiacha enzi na kuweka makazi yake. Si kama unanielewa? Silishuka, bali NIV inasema nguvu ya uvuvio wa Roho Mtakatifu. Inatumia neno la ruach. Ruach maana yake ni uvumi kama wa moto unaakalia juu ya madhabahu. Yaani Mungu anaiacha enzi yake, anashuka ili ahudumie watu. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Endelea kunisomea hapo. Ni kitu gani kikatokea? Hata makuhani hawakuweza kusimama ili kufanya huduma yao. Jamani, haleluya. Mwenye kanisa akishuka, hayupo kuhani anayestahili kusimama, maana kuhani mkuu ni Mungu mwenyewe aliyeshuka kwa ajili ya sifa. Pe Yesu makofi mazuri. Biblia inasema wingu likashuka, makuhani walikuwa 120 wakiwa wameongozana kwa ajili ya kuwasaidia watu, kwa ajili ya kuomba toba na rehema kwa ajili ya taifa la Israeli. Lakini Biblia yangu inasema wakati wanaingia katika patakatifu pa patakatifu, wakikisogelea kiti cha enzi cha Baba, walikuwa wanaimba kwa sauti moja, wakaimba kwa kinanda, wakaimba kwa kinubi. Biblia inasema Mungu akaiacha enzi, wingu likashuka, likaanza kuwahudumia watu. Makuhani 120 wakakosa namna ya kusema. Hayo yote yametukia, yametokea BMC. Yesu ameshuka mahali hapa, uwezo wake umeshuka, mamlaka yake yameshuka, anatamani akuhudumie. Yawezekana umekuja kwa namna tofauti ya moyo wako kuumia, umebeba mambo ni mengi, lakini nakutangazia usiku wa leo ya kwamba enzi ya Baba imefunguka na mbingu imefunguka na Yesu ametanda. Si kama kuna mtu mmoja ananielewa. Mahali ambapo Mungu ameshuka kuna namna ya tofauti inatokea. Siku moja nilikuwa kwenye huduma mahali fulani, nikiwa Kahama, tukiwa tuna ibada ya semina na mkutano. Siku ya mwisho ya ibada kumaliza, nikafundisha kwa habari ya namna ya kumsifu Mungu. Tukafundishana, alafu tukasema tunafanya kwa vitendo namna ya kumsifu Mungu. Tukawa tunamsifu Mungu. Yaani unahubiri andiko moja alafu unamsifu Mungu. Lilitokea jambo la ajabu ambalo halijawahi kutokea. Jamani, haleluya. Alikuwa mama mmoja ambaye alikuwa ametokwa na damu muda mrefu sana, na ni mke wa mheshimiwa mkubwa katika mji ule. Jamani, haleluya. Alikuwa anaabudu kanisa lile la Calvary Temple kwa mchungaji Leonard Msengi, wakiwa amekaa mbele kabisa. Ni mke wa mtu mzito, Nikisema mtu mzito sio masiala jamani, haleluya. Alafu alikuwa ametolewa, amepelekwa Bugando ikashindikana, akapelekwa Muhimbili ikashindikana, akapelekwa sehemu mbalimbali ikashindikana, mpaka South Africa ikashindikana. Tatizo liko pale pale. Jamani haleluya, jamani haleluya. Baada ya kumsifu Mungu, niliimba wimbo mmoja si usahau. Unaimba unasema my God. Jamani Bwana asifiwe. Namna ya kwanza naona nashindwa. My God, jamani Bwana asifiwe. E Baba, twalihimidi jina lako, hakuna Mungu kama wewe. E Baba, oh twakuabudu Baba, twalihimidi jina lako, hakuna Mungu kama wewe. Tukawa tunaimba wimbo huo, ni kama namna ya kuabudu ambao unatupeleka kuabudu. Yule mama alikuwa amekaa nyuma kwa hali yake, alikuwa amekaa nyuma anamsubiri Bwana, amekaa nyuma akiwa anaomba. Yule mama aliinuka kutoka mbele, kutoka kule nyuma sole, akaja mbele akaanguka madhabahuni pa Bwana. Jamani haleluya. Tukiwa tunaendelea kuimba, akawa anagalagala, hayuko aliyemshika, hayuko aliyemwombea eti kwa jina la Yesu pepo toka, hamna, hayupo aliyefanya hivyo. Jamani haleluya. Yule mama akagalagala akiwa anamsifu Bwana, moyoni mwake anaomba, moyoni mwake anaimba, moyoni mwake anaimba. Wingu likatanda, watu wakajaa Roho Mtakatifu, kila mtu akanena kwa namna yake, kila mtu akakaa. Hata mimi mwenyewe sikujielewa, nimekaa kivyangu nasema na Bwana katika hali nzuri nayoipenda. Kujawa na Roho Mtakatifu, unazungumza na Mungu moja kwa moja. Yaani uzungumzi na mchungaji, uzungumzi na malaika, unazungumza lugha ya Baba moja kwa moja. Jamani haleluya. Wingu lilipotokea na kushuka, yule mama aliomba, aliomba, tuliomba tukamaliza, kila mtu akaondoka zake. Mimi nikaaga zangu pale mchungaji. Kesho yake nikachomoka zangu saa 12 asubuhi, nikafika Dar es Salaam Nyerere nyumbani kupumzika. Anaenda kutoa sadaka ya shukrani Jumapili, ndipo mchungaji ananiambia, anasema kuna mama niliomba naye sana, nililia naye sana, nilimuomba Mungu sana, lakini namshukuru Mungu ile siku ya Jumapili tunamsifu Bwana, alivyokuwa anagalagala, kumbe ndio ulikuwa muujiza wake, kumbe ndio ilikuwa kuinuka kwake, kumbe ilikuwa ni kuponya kwake. Jamani haleluya. Nisikie kelele za shangwe kwa Bwana Yesu aliye hai. Simama kwa miguu yako. Kuna namna ya kukisogelea kiti cha enzi. Wale watu walikuwa na sauti moja, walivaa nguo ya kitani safi, maana yake walivaa nguo za utakatifu, alafu wakaanza kukisogelea kiti cha enzi. Tumekuja kwa ajili ya kumsifu Mungu namna ya tofauti, kila mtu umekuja kwa namna yake. Jamani haleluya, jamani haleluya. Kuna mwingine amekuja hapa hajaokoka kabisa. Kuna mwingine amekuja hapa hata kumjua Yesu hajamjua Yesu. Mimi nikushauri katika ushauri mwepesi kabisa, hakuna zawadi kubwa duniani unaweza ukapewa zaidi ya zawadi ya kumpata Yesu kwenye maisha yako. Jamani haleluya. Yaani hakuna kitu unachoweza kupewa, vitu vyote vitaharibika na vitakufa, lakini ukimpata Yesu hautakufa kamwe. Kuna watu hawajanielewa, mimi sitakufa, maana nitakuwa hai kumlaki Bwana mawinguni. Paulo anasema tungalikuwa tunakufa, lakini tunalo tumaini la kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Maana yake ninahamishwa kutoka katika mwili wa nyama, ninavaa mwili wa utukufu wa kumlaki Bwana Yesu mawinguni. Hiyo ndiyo tunayoitaka.
Funika macho yako tukamwabudu Mungu. Wewe ni Alfa. Praise team, naomba unisaidie kwa dakika chache. Na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili. Come on church, sing together. Wewe ni Alfa. Yeah. Lord Jesus, I raise your hand up and we praise you, Jesus Christ. We honor you and we bow before your throne as we give you glory and honor. Yeah, wewe ni Alfa. Inua mikono yako juu kwa Bwana. Hallelujah. Yes, Lord. Wastahili. Let us get wewe ni Alfa na Omega. Tunaungana na maserafi na makerubi na malaika wa Bwana, na Bwana ameiachilia kiti chake cha enzi. Ameshuka kwa ajili yako, ameshuka. Oh, wewe ni Alfa. Ye Baba Jesus, Bwana wangu. Oh, Bwana, imba, wewe ni Alfa. Namuona Bwana akiwa ameiacha enzi yake. Namuona Roho Mtakatifu akiwa anashuka kama mvua, akikuwa ameshuka kama mvua, na jopo la malaika wa Bwana wakiwa wametanda kwenye hema. Ye, wewe ni Alfa. Mwite Bwana, mwite Roho, mwite Bwana. Muone Yesu kwa ajili ya maisha yako, muone Baba kwa ajili ya maisha yako. Haleluya. Yeah. Wastahili. Yakasana rabosaka. Ria mama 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 mama. Serebotakaya. Raikandarabosi. Yakandarabasa. Twainua wastahili. Yeah. Whoa. Yeah. Whoa. Yeah, wastahili. Saimandarabasa. Oh, twakuabudu. Samandarabasaka yakatayamasa. Yekerebosa naramandarabasaka naramama. Samanarabosi kayandarababababa. Baba, tunakutazama wewe. Tunapokitazama kiti chako cha enzi, tunaiona damu yako uliyoimwaga. Nilikuwa mtu nisiyefaa, niliyedharaulika, niliyekuwa muuni, niliyekuwa nimetukanwa, lakini damu yako, lakini damu yako, lakini damu yako, lakini neema yako, lakini neema yako ikanitoa. Serebo sandarababa. Karababa sandarabo shaka. Rebondo robo sagana mama mama mama. Yama karabo sanda karaba. Limenderebo sandarababa baba. Yesu wastahili, Yesu wastahili, Yesu wastahili, Yesu wastahili, Yesu wastahili, Yesu wastahili. Peke yako, peke yako, Peke yako, peke yako, wastahili, wastahili, wastahili. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Arababa saka ya mama. Rababa saka. Nami namuona Roho wa Bwana kama moto ulao, kama moto ulao ukiwa unakalia kwa kila mmoja mmoja, kwenye kichwa chake, kwenye utosi wake. Huyo ni Roho wa Bwana. Hayo ni mafuta, hayo ni mafuta, huo ni uweza wa Bwana. Umeshuka, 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 umeshuka. Oh. Hallelujah. Baba anasema, Paulo anafundisha, anawaambia msilewe kwa mvinyo, bali mlewe kwa Roho Mtakatifu, maana ndipo kuna ushindi wenu. Kuna roho naiona iliyosononeka, kuna roho naiona ikiwa na huzuni, kuna mtu namuona akiwa na majonzi. Ninakutia moyo usiku wa leo ya kwamba historia ya mateso yako, historia ya huzuni yako, historia ya kunyanyasika imekwisha. Yesu amelivunja gongo, amelivunja gongo, amelivunja gongo. Ha, ha, ha. Yes. Rabasaka mama. Haya basaka. Haya masaka. Haya masaka. Haya masaka. Rabasaka ya mandara. Rabasaka nara mama mama. Rabasaka sara mama mama. Ninaenda kinyume na kila mamlaka iliyokamata nafsi yako, iliyokamata roho yako, iliyokamata roho yako. Haya ikaachie, haya ikaachie. Ewe mwana wa giza, ewe mwana wa kuzimu, unayetesa, unayekamata, unayeshikilia roho za watoto wako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia kwenye utosi, achia kwenye nyayo zao, achia. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you for your deliverance. Thank you for your healing. Thank you for your power. Thank you for your anointing. Thank you for your anointing. Thank you for everything that you've done for us. In the mighty name of Jesus Christ. I glorify and I praise your name and I give you glory and honor that you perform in the time today. In the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu. Yes. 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 Kuna mahali Bwana anatamani. Kuna mahali Bwana anatamani atupeleke katika viwango vingine. Atupeleke katika viwango vingine. Atupeleke katika nafasi nyingine. Huyo ni Roho wa Bwana anayetaka kunena naye. Sikilize Roho wa Bwana, sikia sauti yake. Ipo sauti yake inayonena na wewe, inayonena na wewe. Anakuamsha upya, anaweka chemchemu mpya, anaweka hamu mpya, anaweka nguvu mpya, anaweka mamlaka mapya, anaweka uwezo mpya, anaweka utukufu mpya. Hautashindwa tena, hautachoka tena, hautashindwa tena, hautakata tamaa tena, maana mkono wa Bwana umekushika upya, maana mkono wa Bwana umekuinua upya, maana mkono wa Bwana umekutendea mema. Utasa hautatajwa juu yako, ugumba hautatajwa juu yako, magonjwa hayatatajwa juu yako, mateso Hayatatajwa juu yako, kukataliwa hakutatajwa juu yako, umasikini hautatajwa juu yako, bali utukufu wa Bwana umekung'alia. Pokea, pokea mpaka kule nyuma, pokea, pokea, pokea neema ya Bwana, pokea, pokea mamlaka ya Bwana, pokea. Haya ya basa. Haya basa. Yes. Hakuna mapepo yatakayokaa, hakuna uchawi utakaokaa, hakuna majini yatakayotembea, hakuna laana zitakazotembea, maana moto umeshuka, maana moto umetanda, maana wingu limetanda, maana wingu limetanda. Nami nauona moto, nauona moto, naziona nguvu za Bwana zimetanda katika hema hii, zimetanda katika hema hii. Oh, oh, oh. Haya, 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 basi. Yes. Haya, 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 haya. Malaika wa Bwana wameshuka wakiwa wamebeba makapu yako. Yesu ameshuka, amewaachilia na malaika zake, ameachilia na roho yake, akiwa ametanda kwa viwango, akiwa analihudumia kanisa lako. Hii ndio wakati ambayo tunaitamani kusherehekea na kulala miguuni pake na kunyenyekea miguuni pake na kusujudu miguuni pake. Imewapasa wanyofu wa moyo, imewapasa waliobeba kitani safi kunyenyekea na kuinama na kusujudu na kugalagala miguuni pake. Rakayabosaka. Baba wastahili, Baba wastahili, Baba wastahili, peke yako wastahili, peke yako wastahili. Kanisa lako tumekuja kwako, tumesujudu kwako, tumeinama kwako, tunanyenyekea kwako. Yes. Rikayabasanarabo yamakakayabosi riamandarabababasaka rimandarababababa yakandarababababa. Pentekoste mpya imezaliwa kwako, Pentekoste mpya inazaliwa kwako. Orabasaka orabasa yemesekeribo ayabasaka rimandarabababa rikayamasaka rimandarabasekete rimandarabasakata hayabababa ramababababa. Mimi ni nani nikatae? Mimi ni nani nikatae? Mimi ni nani nikatae uzuri wako? Mimi ni nani nipinge uzuri wako? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani mbele zako, mbele ya kiti chako cha enzi? Elimu yangu haifai, huduma yangu haifai, ujuzi wangu haufai, maana vyote ni vya kwako. Ndiye uliyetupatia, ndiye uliyetupatia. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Mimi ni nani? Tunaufurahia uzuri wako Bwana, tunaufurahia uzuri wako Yesu, tunaufurahia uzuri wako. Karabosa mandara sekerebosa ndara mama imanarabosa kaya mama.
Uinuliwe Yesu. Uinuliwe Yesu. Uinuliwe Masia. Uinuliwe Mtakatifu. Uinuliwe Bwana. Uinuliwe Yesu. Uinuliwe Yesu. Uinuliwe Yesu. Samana. Oh. Nimekombolewa na Yesu. It is well in my soul, in my soul. It is well, it is well in my soul. It is well, it is well in my soul, in my soul. It is well, it is well in my soul. It is well in my soul, my soul. Hallelujah. It is well, it is well in my soul. It is well. Inuka kwa miguu yako, inuka kwa miguu yako, tumwabudu Mungu. In my soul, it is well, it is well, it is well in my soul. It is well in my soul. It is well, it is well in my. Make up your hands, piga makofi yako kwa Bwana Yesu. Hallelujah. Piga Yesu makofi. Jesus. Amen. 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 Funika macho yako. Funika macho yako. Wewe ambaye umekuja kwenye tamasha hili, ambaye hujampa Yesu maisha yako, ambaye hujajikabidhi mbele za Bwana, jikabidhi leo mbele za Bwana. Kama hujaokoka kabisa na hujampa Yesu maisha, au maisha yako maisha machafu, hayana ushuhuda, umepoteza ule ushuhuda wa kiroho, umepoteza ile nguvu uliyokuwa nayo. Tuko tunaimba wimbo Nimekombolewa na Yesu, kolasi moja, alafu utakuwa unakuja mahali hapa tukuongoze sala toba, tukupatanishe na madhabahu ya Bwana. Unapoenda kusifu, unapoendelea kuimba, wana praise team na waimbaji mbalimbali, ili uwe umejiungamanisha na ufalme wa Mungu. Nimekombolewa na Yesu aliyeni na kukaribisha kama upo, karibu kwa bei ya mauti. Kama upo haujampa Yesu maisha yako, ni nafasi yako. Tuimbe tena, nimekombolewa na Yesu, kombolewa Bei ya mauti nimekuwa kuwa mtoto hekombolewa, olewa na kombo na damu ya Yesu, kombolewa tena, kombolewa, nimekombolewa na damu yake Yesu, na damu yake Yesu, kombolewa, kombolewa. Haleluya! Hebu weka makofi yako kwa Bwana Yesu. Shangilie Bwana, makofi na vigelegele kwa Bwana. Shangilie Yesu, makofi na